Hii inaitwa Komasava International, Komasava to the world kabisa, si ndio? So hii hapa ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inafanyiwa challenge na watu wakubwa sana and ni top artist, international artist, and this time Jason Derulo all the way kutoka USA ameweza kuipiga challenge kutoka kwenye hii ngoma au hii ngoma kaifanyia challenge. And back in the days hapo tumeona kama wiki mbili wiki tatu hivi zimepita bwana, Chris Breezy, Chris Brown aliichafua Tanzania kwa kupiga challenge ya Komasava, umeona. So baada ya kufanya hivyo mengi sana yalizungumziwa na nini, oh si Diamond kamlipa Chris Breezy na nini. And guess what, right now Jason Derulo kutoka USA pia hii hapa challenge kaichapa. Moja kati ya mua mkali sana unaitwa Komasava, of course kule ndani ni Diamond kamshirikisha Khalil Harrison kutoka South Africa, Cray Kosi pia akahusika kule kuandika verse na goma likakamilika. Ambacho ukifahamu mpaka sasa hivi video haijatoka, lakini juzi hapa Diamond kupitia Insta story yake pale page yake rasmi ya Instagram alitusanua akanambia, bwana mtegemee soon as possible, hii hapa video inakuwa imeshatoka tayari, umeona. So asubuhi ya leo tumeamka Instagram yote imechafuka vibaya mno, yaani kile unapopita ni nani kaposti, nani kaposti. Kama kawaida tunaelewa Diamond akiamua kuichafua bongo anaichafua, yani anaifanya kama anavyojisikia yani, na mambo kaa hizo. So kupitia page yake rasmi ya Instagram pia Diamond Platnumz ameweza kushare hii challenge ya Jason Derulo, lakini pia kuna madensa wengine nguli zaidi duniani, umeona. Namzungumzia Lester Wilson, umeona, wote hao wamekuwepo pale kwenye ile challenge. Sawa. So baada ya kuposti hiyo video akaisindikiza na caption inayosema blow that is Jason Derulo, umeona, akawatagi wote hapo on Komasava challenge bro. Words can even explain how happy and grateful am I to see them doing Komasava challenge. Akon got idol. Da, hii nyimbo ya Komasava inaweza hata ikafanya mtu ukalazwa kwa klipu zake za kushtuana ghafla. Umeona? So big shout outs za kutosha zaidi amezipata Diamond Platnumz kutoka kwa wasanii wenzake kutoka Tanzania, nje ya Tanzania pia kuna comment kama 3000 hivi na mia na uchafu, umeona, kutoka kwenye hii hapa challenge ambayo pia Jason Derulo ameweza kuichapa. Umeona akina G Nako Warawara pia wamempa mashavu yake maua yake, kina Diva the Boss unajua umetoa maua yake, kina Jux and so on. So hii hapa ni moja kati ya ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi, ina almost kama 2 months kama sio miezi mitatu fulani hivi ya kuchangamka. Ni audio tu, video bado haijatoka, lakini tunaona challenge zake zimekuwa zinaenda viral kinoma noma. What's your comment in this habari? Let me see your comment in the comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV all the way kutoka Geneva for Africa, and always wananitaga Mr. Code 133 morning himself. So stay na sisi kwa ajili ya kupata taarifa na burudani zote ambazo zinaendelea hapa ndani ya Kiswahili TV. Mimi I'm out.